Arusha.
Wizara ya Afya ya Zanzibar imesema ushiriki wa jamii katika kupima virusi vinavyosababisha ukimwi bado ni mdogo ikilinganishwa na mataifa mengine duniani.
Akizungumza mjini Unguja katika mkutano wa wadau wanaopambana na VVU, Waziri wa Afya Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo amesema miongoni mwa sababu zinazopeleka ushiriki mdogo ni wanaume kutojitokeza kupima afya zao pamoja na wenzi wao. Taarifa zaidi na Saum Mavura.
Wanasema kule kwenye shirika la afya duniani, kama kila mwanamume atatoa mashirikiano kwa mkewe, kila mwanamume utaweza kupunguza maradhi takriban yote duniani kwa 50%.
Kauli ya Waziri wa Afya Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo akinukuu maandishi ya Shirika la Afya Duniani katika mkutano wa wadau wanaopambana na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi katika kisiwa cha Pemba na Unguja. Akizungumza na wadau hao, Waziri Kombo amesema upimaji wa VVU kwa wanaume visiwani hapa ni 5% ukilinganisha na maeneo mengine nchini ni zaidi ya 80%.
Wenzetu bara wametushinda sana. Wanaume wa bara wametushinda wanaume wa Zanzibar, kwani wao wanaojitokeza ni asilimia kubwa zaidi kufikia 80% na malengo yao watayafikia hivi karibuni, wakati sisi bado tuko nyuma kwenye 5%. Katika upimaji wa VVU bado hauridhishi vizuri.
Redempta Mbatia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayojishughulisha na utoaji wa elimu kuhusu VVU na ukimwi ya Tanzania Health Promotion Support. Anasema makundi maalum Zanzibar ndio yanasababisha maambukizi mapya ya VVU.
Zile tabia hatarishi wanazozifanya ndio zinaongeza maambukizi, na kama tusipoweza kudhibiti maambukizi kwenye hayo makundi maalum, inamaanisha hao hao ni wako tuko nao kwenye jamii. Kwa hiyo hali maambukizi ya jamii ni madogo, lakini kwenye makundi maalum kwa Zanzibar ni makubwa sana.
Muuguzi katika hospitali ya Mwembeladu Mwanahamisi Alawi Nguzo amesema jitihada za makusudi zinafanyika ili kuhamasisha jamii.
Tulifanikiwa kuhamasisha, tulikuwa tunatoa elimu ya afya asubuhi, hususan umuhimu wa kutoa virusi, damu ya virusi vya ukimwi, vipi umuhimu wake utakapojijua mapema na vipi utaweza kuishi kwa matumaini.
Katika mkutano huo, baadhi ya washiriki waliokuwa wakijitolea kuelimisha na kuhamasisha jamii umuhimu wa kutambua afya zao wametunukiwa zawadi. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.